Habari wapendwa Pioneers, ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa wazima, na kwa wale ambao mnaopitia changamoto mbalimbali, basi na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea changamoto hizo ili muweze kurejea katika hali yenu ya kawaida. Ndugu zangu, nimekuja mbele zenu ili kuweza kuelezea jambo ambalo kwa namna moja au nyingine mtu unapaswa kufumbuka akili na macho. Fungua ubongo wako, fungua macho yako ili uweze kuona. Ndugu zangu, mradi tunaokwenda nao wa Pi Network, mradi ambao umejikita kwenye swala zima la sarafu za kidigitali maarufu kama cryptocurrency, ni mradi ambao kwa kuwa umebeba dhamira ya maisha ya baadaye, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya utapeli. Njia fulani ikibainika, matapeli au wezi wanabuni tena njia nyingine. Sasa kuna njia ambayo ni hatari sana sana, na hakuna kitu kibaya kama pale ambapo mtu anafanya kitu na anakuwa anakiona kwa matokeo yake. Hapo mtu anakuwa anaamini sana. Sasa kwanza ni kuombeni ndugu zangu, tambueni kuwa Pi Browser ambayo tunaitumia kwenye mradi wetu wa Pi Network, hii Pi Browser ni kivinjari kama vilivyo vivinjari vingine vinavyokusaidia kuweza kutafuta chochote na kukipata kwa njia ya mtandao. Hiki ni kivinjari ambacho kimebeba taarifa ambazo core team waliamua kutuandalia pale mbele ili kuweza kutusaidia, lakini hakizuii kuweza kuingiza website au tovuti nyingine kwenye sehemu ile ya search engine pale kwa niaba ya kutafuta eneo ile la kusearch. Haikuzuii kwamba ukiweka pale labda ukaandika neno mafuta ya kula, eti iache kusearch na kukuletea taarifa za mafuta ya kula. Hapana, hiki ni kivinjari kama vilivyo Mozilla Firefox, Google Chrome, UC Browser na vivinjari vingine. Hapa nimeanza na utangulizi huo ili ujue, isitokee mtu akakwambia kwamba ukiweka hii ikaweza kufanya kazi kwenye Pi Browser basi inakuwa imepata uhalali wa core team. Hapana. Tena tuweke kwa herufi kubwa tu, hapana. Ndugu zangu, wizi naotaka kuuelezea uko hivi, na uzuri ni kwamba naambatanisha na picha hapo ili kila mmoja aweze kuona kinachotokea, na ikiwezekana kama una ndugu, una rafiki unajua kwamba anashiriki mradi wa Pi Network, mtumie ujumbe huu wa sauti ukiwa umeambatanisha na hii picha, ili angalau siku likimtokea asije akaamini kwamba huu ni ukweli, awe ameshajua kwamba huu ni uongo. Sasa naanza kama ifuatavyo. Hawa matapeli kutokana na core team kusema kwamba hii wallet yetu, ili wahalifu au matapeli waweze kujua njia za kuweza kuingia kwenye wallet yako, kupata utaalamu wa kuingia kwenye wallet yako, itawachukua miaka 100 kupata elimu ya kuweza kuvunja mfumo na kuweza kuingia huko ndani ili kuweza kufanya hizo taratibu za kujua kwamba haya ndiyo maneno yako 24. Au hapo ndipo wanapoweza kujua kwamba wallet ya mtu ni hii.
Miaka 100. Kwa nini wanasema hivi? Ni kwa sababu hii non-custodial wallet wameitengeneza kwa mifumo ambayo ni imara sana. Sasa chukulia kwamba kama leo wezi ndio inatakiwa waanze kujifunza, wasome namna ya kuweza kuingia kwenye Pi wallet huko ndani, kwamba ndio wanaweza kaivunja. Wasome darasani kila muda kila muda mpaka miaka 100 ndio wataweza kugundua. Hii ni kuashiria kwamba wezi hawawezi kuvunja mfumo wa Pi ili kuweza kupata passphrase za mtu, na ndiyo maana wezi hao baada ya kuona kwamba hawana uwezo wa kukuhack au kudukua taarifa zako na kuingia kwenye wallet yako, ndio maana wanatumia ombi, wanakuomba wewe maneno 24 uwasaidie, kwa sababu wao ni wezi ambao hawana uwezo wa kukivunja na kukidukua hicho ambacho unakimiliki. Sasa basi, iko hivi, wataanza kufanya majadiliano na wewe kwa njia yoyote, iwe ni WhatsApp, iwe ni email au iwe ni njia yoyote ile. Wao wataanza kujadiliana na wewe ili waweze kukunasa. Kwa hiyo katika yale majadiliano watakuonyesha kwamba wao ni wanunuzi wa sarafu ya Pi. Watakuja na bei tofauti tofauti. Kuna watakaosema wananunua kwa dola 45, kuna wa dola 100, dola 200, si dola 300, vyovyote watakavyokuwa wamekuja. Kwa hiyo usishawishiki kwa kuona zile dola ukiamini kwamba sasa ninakwenda kunufaika. Hapana. Na hawa watakaokuja kwa sasa ambao wanatumia huu mfumo, wao wanachokifanya baada ya kuwa mmejadiliana sana, wao watakwambia sisi tunahitaji kufanya biashara na wewe, na ili kukuthibitishia hayo, sisi tutakulipa kwanza, tutafanya malipo kwanza ili kuweza kukamilisha hii biashara yetu. Lakini watakupa angalizo kwamba wakati tunafanya biashara hii tutahakikisha tusivunji sheria, tufanye hili jambo kisheria na malipo yetu tutayafanya kupitia Pi Browser. Hatutofanya biashara nje ya Pi Browser. Sasa wewe ukishasikia jambo kisheria, ukasikia na neno Pi Browser, unaamini kwamba yes, hapa niko mikono salama, kwa sababu tu umesikia neno kisheria na umesikia neno Pi Browser. Kwa hiyo kwa sababu umeshaaminishwa labda eti chochote utakachokifanya inatakiwa ufanye ndani ya Pi Browser, wewe unaamini chochote kwenye Pi Browser ni kweli. Hapana. Sasa basi, baada ya kuwa wamejiridhisha kwamba wewe uko pamoja na wao, baada ya kukupa hayo maneno, wao watahitaji kukuuliza kwamba ndugu, sisi, au atatumia lugha ya mimi katika manunuzi hayo, tusiwe tunaongea tu hali ya kuwa hata kile ambacho tunachokiongelea hauna. Unaweza ukanionyesha muamala wako wewe ndani huko kwenye available balance, walau una kiwango gani, ili tusijadiliane, kumbe hali ya kuwa hata sarafu za Pi hauna. Nitumie screenshot ya muamala kwenye available balance. Wewe uta screenshot, utatuma. Wakati ume screenshot umetuma, kusudio lake limekamilika. Kwa nini? Ni kwa sababu alichokuwa anakihitaji sio kuona muamala wako, ila alihitaji kujua kwamba huyu mtu ana full access, samahani, yani huyu mtu ana taarifa kamili za kuweza kuingilia kwenye wallet yake. Akishaona ume screenshot, anaamini kwamba ndiyo, huyu mtu ana taarifa sahihi za kuingia ndani ya wallet yake. Hivyo hiki ambacho alichonipatia sicho ninachokitaka. Ninachokitaka ni huo ufunguo aliotumia kufungulia wallet yake.
Lakini vivyo hivyo tayari inakuwa imeshampa amani kuona kwamba ninayetaka kumuibia ni mtu ambaye tayari kwenye available balance ana kiwango, kwa hiyo nikiingia nitahamisha kabisa. Kwa hiyo hapo anakuwa anakufanyia kale kaudadisi kwa lengo la kutaka kujua kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuingia kwenye wallet yake. Kwa ukiingia tu ka screenshot ukatuma, yeye anafurahi. Huo muda hajakuibia, ila anachofurahi ni kwamba tayari mteja wangu ana ufunguo wa kuweza kuingia. Sasa baada ya kuwa amekuambia hayo na wewe ukiwa umemtumia, atakachokifanya atakuambia sasa inatakiwa uingie kwenye Pi browser ili tuweze kufanya malipo. Sintokubali tufanye malipo nje ya hapo. Wewe utalalamika, mbona mimi kila nikiingia kwangu malipo, sehemu ya malipo siioni? Atakwambia ndiyo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuactivate mfumo, yani kama kuboresha mfumo au kuuhuisha mfumo wako ili uweze kupata vipengele vya malipo. Sasa hapa ndipo ambapo atakuwa amekuandaa vizuri uingie katika mfumo wake. Atakwambia andika maneno haya, bonyeza sehemu ya kusearch. Utaandika maneno atakayokuwa amekuelekeza, ukisearch ni kweli mfumo wako juu utaandika Pi browser vile vile, na yatatokea mambo, kwa sababu pale kwenye Pi browser samani, kwa sababu pale kwenye Pi browser kuna vipengele 9 ambavyo huwa vinaonekana, na wao vivyo hivyo, kwa sababu umeactivate mfumo, umeuboresha mfumo, watakachokifanya watakuletea vipengele 9 ambavyo vipengele hivyo vitasomeka hivi. Kipengele namba 1 watakuwa wameandika neno bank, ili kwanza uingie vizuri uone kwamba benki imo. Kipengele cha pili ni Google Pay, sio Google Play, Google Pay, yani ile G Pay. Haya, kipengele namba 3 itakuwa ni PayPal. Hizi zote ni huduma za malipo. Kipengele namba 4 ni Trust Wallet. Kipengele namba 5 Binance. Kipengele namba 6 ni e-wallet. Kipengele namba 7 ni Cash App. Kipengele namba 8 ni Coinbase na kipengele namba 9 ni MetaMask. Sasa wewe ukishaona hivyo vitu vimetokea hapo, na bahati mbaya tu, kwa sababu tuna mdudu unaoitwa mdudu fedha, ukishaona benki akili inaruka. Akili ikiruka unaamini kwamba yes, niko mikono salama. Na pale juu kama jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnaona hapo kwenye picha, ukiangalia pale juu imeandikwa Pi browser vile vile kwa maandishi yale yale ya rangi ya chenza. Hapo unaamini kwamba uko mikono salama. Ukiona imetokea hivyo, kimbia. Hapo sio sehemu salama kwako. Kwa hiyo baada ya pale sasa, yeye ndio atakayekuuliza tapeli, unataka utumie njia gani? Ifahamike tu kwamba hizi njia zote zilizowekwa hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 9 zote ziko mikononi mwao. Njia utakaona kwamba kwako wewe ni rahisi na ukasema kwamba tutumie hii, ukibonyeza pale itakuwa, yani yeye atakwambia kwamba kwa sababu ni mfumo wa kifedha ni lazima utaingiza yale maneno yako 24 ili kuweza kutambua mfumo ukutambue kwamba ni kweli wewe ndio mmiliki wa akaunti hiyo, ili kuweza kuendelea na malipo. Sasa ukishaingiza maneno 24, ule wimbo wa Baba Jeni bye bye utakuhusu. Yani hapo ndio biashara imeisha. Ukiyaingiza yale maneno 24 na baadaye ukabonyeza kitakachokuwa kimefuata hapo chini kukuelekeza kwamba ndio unaendelea na taratibu. Wakati umefanya hivyo, ifahamike tu kwamba pale chini ambapo itapokuwa inakuruhusu labda una unlock, wakati unabonyeza sio kwamba una unlock, kile ni kipengele cha send, kama jinsi ambavyo mimi nikikuandikia wewe message, ili message iwe kwako uipate ni lazima nibonyeze send.
Nikibonyeza send, huko kwako ndio utaipokea. Sasa kile kipengele ukiona imeandikwa unlock, yale ni maneno ya uongo tu ya juu, lakini ndani yake kwenye zile source code za mfumo ulivyotengenezwa, imetengenezwa kama kutambua neno tuma. Kwa hiyo ukituma unakuwa umemtumia ile message, yeye kule kwake atapokea, na atakapokuwa amepokea, hapo ndio biashara imekwisha. Wewe na wao hamna maongezi tena. Walichokuwa wanakitafuta wamekipata. Subiri tu ndani ya sekunde chache au dakika chache, nenda kwenye wallet yako, utakuta kila kitu kimefagiwa. Na nikujazeni pia wazo au ushauri au mtazamo. Ndugu zangu, anaweza asikuibii hiyo siku, lakini kwa sababu umempa maneno yako 24, anaweza akaamua kuishi kama unavyoishi. Yeye anachokifanya, anachukua tu hiyo wallet yako, anasubiri open network au open mainnet. Utakuwa unashangaa tu wakati wewe umenunua friji labda ya 700,000, 800,000, 900,000, utakuwa unashangaa na yeye amenunua trekta la mamilioni. Yani muishi naye kama wewe, yani muishi naye kama, yani anaishi yeye kama wewe. Ukinunua friji, yeye ananunua trekta. Ukinunua bajaji, yeye ananunua meli. Taratibu tu utakuwa unaona miamala mikubwa mikubwa inakuwa inafanyika ndani ya wallet yako, hata asipotaka kuhamisha zote, akae tu ananunua kama unavyonunua wewe. Kwa kuwa umempa hayo maneno, akaunti itakuwa ni ya wewe na yeye, na chochote kitakachokuwa kinafanyika ndani ya wallet yako, kwa sababu core team wanaamini kwamba hii ni non-custodial wallet ambayo hakuna mhalifu au tapeli anayeweza kuvunja huu mfumo, labda mpaka miaka 100 hiyo wao wamekaa darasani wakiwa wanasoma, ndio wanaweza kauvunja huu mfumo. Kila muamala utakaokuwa unafanyika ndani ya wallet yako, wanaamini wewe ndio muhusika, na usijidanganye eti ataweza wezaje. Hapana ndugu zangu, wallet yako wewe huko iliko. Mfano leo hii mimi nikuombe simu yako, nikikuomba simu yako kwenye Pi browser ukaondoa taarifa zako, nikaingiza taarifa zangu, au tuchukulie tu kwamba nikikuomba wewe simu nikaichukua mimi simu yako, yaani ukanikabidhi, ninaweza nikafungua Pi browser nikaenda kipengele cha wallet, nikibonyeza pale itaniomba kwamba niingize maneno 24. Kupitia hiyo hiyo simu yako nikiingiza maneno yangu 24 au niingize maneno ya rafiki yangu au ya mtu yeyote yule duniani, kwa sababu pale panahitaji ufunguo, itafunguka. Haina maana ya kwamba kwa sababu Pi browser unayo wewe kwenye simu yako, basi ni kwa niaba ya maneno 24 ya kwako tu. Hapana. Kwa hiyo hata yeye huko akishachukua maneno 24, kifaa chochote ambacho kina application hiyo ya Pi, anaingia, anaweka maneno 24, anaendelea kufanya huduma za kimiamala kama hivyo unavyofanya wewe. Kwa hiyo anaweza kaamua asifagie zote au asipite nazo kwa lugha nyingine zote, afanye miamala sawa na unavyofanya wewe, lakini yeye atafanya kwa ukubwa zaidi. Wakati wewe unanunua kitu kadogo, yeye anakwenda ananunua gari 40, anakwenda ananunua nyumba 70, inategemeana tu na kiwango gani. Anakaa ananunua nunua tu ovyo, kwa sababu kununua haimzuii. Atanunua, atanunua, utakuwa unashangaa tu vitu vinazidi kuporomoka. Kwa hiyo hakikisheni jamani, mnalinda maneno yenu 24, na hii iwape nguvu. Kama core team wanasema kwamba hakuna tapeli anayeweza akavunja huu mfumo kupata maneno yako 24 mpaka ifike miaka 100 wakiwa wako darasani wanajifunza.
Kwa nini usipate kiburi kwamba kumbe usipompa wewe huyo mwizi, mwizi hana uwezo wa kukujeruhi? Maana uko katika mikono salama. Cha msingi, linda maneno yako 24. Na hii pia irudi kwenu nyie ambao mnaosimamia katika kuwasajili watu. Ndugu zangu, kuna watu wana tabia wakati wanapokuwa wanamsajilia mtu eti kwa sababu tu hana uelewa, una screenshot maneno yake 24 unabakia nayo wewe. Acha, acha kabisa. Tumechoagizwa katika huu mfumo, jambo la kwanza ni upendo. Ndio maana tumejengwa kuwa community. Kuwa community ni kutaka kwamba mimi nikupende wewe ambaye sikujui, wewe unipende mimi ambaye hunijui, ila tuwe tuna point inayotuunganisha ambayo ni Pi Network. Waoneeni huruma hawa ambao mnawaunganisha kwa sasa, hawana kama hicho ambacho mnachokimiliki. Waoneeni huruma kwa sababu leo unamuunganisha kwenye mfumo, unawaza kuchukua maneno yake 24 wakati ndio kwanza anaanza kupiga jaramba, angalau aanze kuhesabiwa kupata zile unverified coin, alafu wewe unawaza kumchukulia maneno 24 wakati wewe umemtambulisha ukiwa tayari huenda zimesha migrate au uko unasubiria kuweza kumigrate, umeshakuwa angalau na kitu. Acheni ndugu zangu, msaidie mtu kwa mapenzi na moyo wa huruma. Amini tu hicho ambacho unachokimiliki kwa sasa ndicho ulichopangiwa. Using'ang'anizi kuishi nje ya kalenda ambayo Mungu aliyokupangia. Hata ung'ang'anize kuishi nje ya kalenda Mungu aliyokupangia, kwa sababu tu hicho sio mali yako, hakitofanya jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako. Ndio maana leo hii wezi au majambazi watakaa wanaiba tu, wanaiba tu, wanaiba tu. Kule ni kung'ang'aniza kuishi nje ya kalenda, wanataka wajilimbikizie mali, lakini kinachokuja kutokea ni nini? Maisha yao ni ya kukaa baa na nyumba za kifahari za kukodisha. Mwisho wa siku anakuja hana mia hata moja, kama vile vile siku ambayo alivyokuwa hajaiba. Kwa hiyo ndugu zangu, nikushaurini sana, ukiachana na swala hili ambalo nimeelezea la kitapeli, pia acheni kutengeneza mazingira ya kuwatapeli wale ambao mnawaunganisha kwa kuwa tu hawajui. Wasaidieni, wasaidieni ili angalau baadaye, hata kama tunakuwa tumetoka katika mgongo huu wa ardhi, tuwe tuna watu ambao watakaotuombea hata dua, kutufanyia maombi kwamba e Mungu, kwa hili ninalolipitia kwa sasa na kuishi hivi, kama isingelikuwa mja wako fulani au kiumbe wako fulani, huenda sasa hivi ningekuwa napitia changamoto, lakini sasa hivi nakushukuru we Mungu, wanangu wanakula, wanangu wanasoma na nina urithi wa kuweza kuwaachia. E Mungu, muondoshee adhabu za kaburini huyu mtu, au msaidie huko aliko kokote, maana wengine wakisikia kaburi wanasikitika, wanajisikia vibaya, lakini tutambue tu vyovyote tunavyoishi, vyovyote tunavyofanya, tunapokuwa tumepata uhakika wa jua linazama na linachomoza, tunakuwa tumepiga hatua moja kuiacha nyumba na kulisogelea kaburi. Kwa hiyo kama una chembe ya imani, msaidie mtu, kwa sababu makaburi yetu yako karibu sana. Na usijisikii vibaya kusikia hilo neno, ni sehemu yetu ya maisha. Yaani tuliongelee kama vile ambavyo tunavyoongelea vitu vingine, lakini hiyo sio hoja yangu ya msingi. Yaani sio mada ambayo nataka kuisimamia, kwa sababu inaweza ikakuvunja moyo, lakini usivunjiki moyo. Ndugu zangu, turudishe mapenzi kuwasaidia community ambao tunaoshirikiana kwenye safari ya Pi Network. Hivyo pelekeni ujumbe kwa watu, wasaidieni watu waweze kujua huu uhalifu ambao unaotokea, na vivyo hivyo hata zikiwa ni zile video Video ya bwana Nicolas Kokkalis na Fang Diao zimekuwa zikitengenezwa, mtu anachukua picha anaijengea mfumo, akishaijengea mfumo picha itaongea kwa kutumia ile artificial intelligence. Watu wanafanya hivyo vitu. Mtu unaamini, usiamini kitu ambacho kitakachokuwa kinakuelekeza mambo ambayo hayapatikani ndani ya dashboard na kwenye vile vipengele ambavyo tulivyovipewa kwamba ni safety center, maeneo yetu salama. Tunakwenda kwenye ulimwengu ambao wizi wa kimtandao ukifanyika, ule ni wizi ambao utakao kuathiri maisha yako yote. Leo uko ndani ya mradi wa Pi Network, akaunti yako ikifungwa, hautoweza kutengeneza akaunti nyingine kwa sababu wewe sio mwingine, hauna sura nyingine. Kitambulisho unaweza ukatengeneza cha uongo, lakini hakuna sura utakayotengeneza ya uongo kwamba ili utengeneze akaunti nyingine. Jilinde, ulinde maneno yako 24. Ukiibiwa leo, hauna uwezo tena wa kutengeneza akaunti ya Pi nyingine. Nikutakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu atutangulie wote kwa pamoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Pi Network, Mungu tubariki pioneers wote. Asanteni sana. Ni ndugu yenu Abu Idi Omari au maarufu Chogora. Karibuni sana, asante.